Amina. Vipindi saba ambavyo tutakwenda navyo. Sawa jamani? Tutaangalia vipindi saba vya tangu mwanzo Mungu anavyotembea na watu wake. Mungu alitembeaje na watu wake? Alitembea na vipindi saba. Hata sasa tuko kwenye kipindi cha saba na tutaangalia kipindi hiki cha saba, je, kipoje? Tutaangalia uwezo wa kipindi hiki na vipindi vilivyotangulia. Je, Mungu alifanyafanyaje? Lakini Mungu ni yule yule tangu mwanzo, lakini alitembea na vipindi saba na watu wake au na taifa lake la Israeli tangu mwanzo mpaka sasa. Kipindi hichi tulifanyaje? Tulichopo sisi kipindi chetu hiki hapa. Amen. Watu wengi leo naona wamelala ibada, sijui wameenda kwenye sherehe gani, sijui nani akawaalika, sijui shetani kawapitia. Na msemi mmoja anasema shetani kanipitia, tukaenda naye. Na taarifa ya mtu mmoja tu nadhani na watu kama wawili ambao taarifa nao ni Gerard ambaye yuko safari, na Neema alitumia taarifa pia yuko safari sehemu. Na yule Jacqueline ambaye ni shemasi wetu yuko safari Dar es Salaam. Lakini sasa naona kama sina safari ya taarifa ya mtu mwingine. Kama ni wagonjwa ama sio wagonjwa sijui. Kwa hiyo
Lakini pia nilipitia hapo kwa maisha wakati ninakuja huku nikakutana hapo, akaniambia wanaenda Dar es Salaam, kuna yule ndugu yao anaumwa.
okay. Kwa taarifa kama ya mtu yote unaileta hapa mapema, sije tukaanza kuchelewa kuzileta. Unaleta taarifa ya mtu mapema hapa madhabahu, unaleta taarifa yako. Kama kuna mtu anahitaji maombezi, ni mgonjwa, basi ataweza kupelekewa maombezi. Amina. Kwa hivyo nataka tuangalie hivyo vipindi saba na nitaanza na kukiangalia kipindi kimoja ambacho ni cha kwanza, sawa? Kipindi cha kwanza ambacho tutakiangalia ni kipindi kilikuwa kipindi cha naitwa kipindi cha ahadi au kipindi cha kuangaliwa na Mungu mwenyewe. Kuna kipindi ambacho kilikuwa kinaitwa kipindi cha kuangaliwa na Mungu mwenyewe, na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kinaitwa cha kutokuwa na hatia. Kipindi hicho kilikuwa kinaitwa kipindi cha kutokuwa na hatia. Kilikuwa ni kipindi ambacho Mungu anawaangalia watu wake mwenyewe. Amen. Usiwe mchoyo wa fadhili. Nimemwona mwanangu Amina pale. Mungu akubariki. Nimefurahi kuona. Karibu. Safari ilikuwa njema. Karibu sana. Nasemaje huko Mbeya? Naona ndizi sio mchezo, ndizi za Mbeya ziko vizuri. Naona mambo safi. Nzuri sana, hongera. Kwa hiyo tutaanza kukiangalia kipindi cha kutokuwa na hatia. Amina. Kipindi cha kutokuwa na hatia. Amina.
Amen.
Ngoja nilete maelezo kidogo alafu tutaendelea nayo hapo mbele. Maelezo kidogo alafu tuendelee. Amina. Na usipojua hili ni vigumu sana, ni vigumu sana kuelewa Biblia, kwa vile Biblia ni narudia, usipoelewa mgawanyiko wa vipindi hivi pia ni vigumu sana kuielewa Biblia ambayo tunaisoma kila siku, maana Biblia ni kama mkataba. Maana Biblia ni kama mkataba. Biblia ni kama mkataba wa Mungu na mwanadamu. Biblia ni kama mkataba wa Mungu na mwanadamu. Mungu ameacha Biblia kwa mwanadamu kama vile mnavyoweka mikataba yenu ya nyumba. Kwamba nyumba hii naipanga, mkataba wangu ni huu, utanifanya kuishi kwenye hii nyumba kwa utaratibu kwenye hii nyumba. Mkataba mwenye nyumba utakuonyesha mazingira yake kwamba hapa wenye nyumba hii kabla ya kufika tarehe 30 anapaswa alipe kodi. Huo mkataba. Mungu ameacha Biblia ni kama mkataba wetu na Mungu. Tukumbuke Baba Mungu ndiye baba yetu wa mbinguni ambaye sisi ni watoto wake, na hivyo lazima atupe mikataba ya kutembea naye, na ametupa mkataba wa kuongozwa na yeye, na huo mkataba ni neno lake Biblia. Biblia ni neno la Mungu, limeandikwa mara nyingi, wakati mwingine limeitwa Biblos, likiwa na maana ile ile ya Biblia. Biblia ndiye kitabu kilichosomwa ulimwenguni kote kuliko vitabu vyote. Biblia hii imeandikwa na watu wapatao 40.
Na walipoandika walikuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Kila mmoja aliandika akiwa mahali pake, na alipotoka katika mahali pake walileta wazo moja kuhusu Mungu. Kwa hiyo Biblia iliandikwa na watu wapatao 40 ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Watu hawa waliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye tangu mwanzo ndiye Mungu ambaye anafanya kazi na sisi kwenye maisha yetu. Amen. Agano la Kale waliokuwa na Roho Mtakatifu ni watu watatu tu. Alikuwa kuhani, mfalme na nabii peke yao. Wengine walikuwa wanaongozwa. Hawa ndio walikuwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ametajwa katika Agano la Kale, Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anapatikana Agano Jipya peke yake kusemwa Roho Mtakatifu. Zamani alikuwa anatumia majina Roho wa Bwana, Roho wa Mungu. Basi, amen. Kwa hiyo sasa nimesema niende taratibu ili tuelewane. Hivyo Biblia kwa vile ni kama mkataba, kwa hivyo
Hapo nyuma kidogo umesema walikuwa watu watatu, kuhani na nani?
nimesema watu watatu ndio walikuwa na Roho Mtakatifu: kuhani, nabii na mfalme. Hao ndio walikuwa na Roho Mtakatifu. Wengine wote walikuwa wanaongozwa na hao watu. Hivyo kwa kuwa ilikuwa ni katika hali ya kama ni mkataba au mtiririko. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni hali, Biblia ni kama mkataba, hivyo ilipangiliwa katika hali ya mtiririko. Mtiririko, unapozungumzia mtiririko, maana yake ni mtiririko wa kuwa na vipengele mbalimbali. Hivyo iliwekwa katika mtiririko fulani fulani wa kuwa lazima tuufate. Amina. Hivyo mtu yeyote anayetaka kuifuata Biblia lazima aifate katika mtiririko uliopo. Tunaanza kutiririka toka mwanzo, unatufundisha kuelekea Kutoka, tunaanza kwenda kwenye vitabu vingine vinaitwa hapo mbele, sijui Hesabu, sijui kuna Kumbukumbu la Torati, tunaenda tunaenda tunaenda, mtiririko wa Biblia, vitabu vimepangana. Na kwa kila kitabu sio kwamba kiliandikwa siku moja na kingine kiliandikwa siku moja. Inawezekana peji moja, ukurasa mmoja uliandikwa, inawezekana hata mwaka mmoja ndipo ukaja ukaandikwa mwingine. Sivyo tunavyosoma kwenye Biblia yetu. Lakini inawezekana mstari mmoja uliandikwa leo na mstari mwingine ukaweza ukaandikwa mwezi ujao. Hivyo ni mtiririko wa kibiblia. Amina. Amen. Kwa hivyo Biblia ni kama mkataba. Ulienda kwenye mtiririko. Na kitabu kimoja kinaweza kikazunguka katika nyakati fulani fulani zilizo zote, nyakati zote kikazunguka kile kitabu. Inawezekana kitabu cha Mwanzo leo kinazunguka katika nyakati mpaka za nyakati za vipindi saba vyote. Vikawa inazungumzia hata mambo ya leo yakawepo pale katika nini? Kitabu cha Mwanzo. Vikaendelea. Vitabu vitano vinaweza vikatiririka vikaeleza kwenye vipindi vyetu saba tulivyo navyo leo. Amina. Acha nizungumze vipindi saba kama ifuatavyo. Acha tuzungumzie vipindi saba kama ifuatavyo. Kipindi cha kwanza nimesema ni kipindi cha kutokuwa na nini? Cha kutokuwa na hatia. Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi kile cha Adam. Adam ni kipindi ambacho kilikuwa anaishi kipindi cha kutokuwa na hatia. Kilikuwa ni kipindi cha kuangaliwa na Mungu mwenyewe. Amina. Wapendwa, tuko pamoja? Kama ni amina, nimesema amina, unasema amen kwamba umeelewa. Usikae kimya kama bubu. Mwalimu anahitaji kusikia ndiyo ama hapana. Sawa? Inamtia moyo mwalimu kuendelea kwamba kitu mmekielewa. Kama hajaelewa atarudia tena amina, atarudia tena amina. Mko kimya, atarudia tena kwamba hamjaelewa. Maana amina inathibitisha kwamba ndiyo nimeelewa. Amen. Kwa hiyo tutaangalia kipindi cha kwanza ni kipindi cha bila hatia. Kipindi hiki kilikuwa ni kifupi sana pale Mungu alipohusiana na Adam na Hawa. Sawa. Kipindi hiki cha kutokuwa na hatia kilikuwa ni kifupi sana. Ni pale tu Mungu alipoanza kumuumba Adam na kuhusiana na Adam na Hawa. Sawa. Kipindi hiki cha hatia kilikuwa cha kutokuwa na hatia kilikuwa kifupi sana.
Na kilikuwa kifupi mno. Ndio maana ukisoma sura hii ni ya pili na kwenda sura ya tatu unakutana tayari kuna matatizo kati ya mwanadamu na Mungu. Amina.
Amen.
Hichi kipindi cha kutokuwa na hatia kilikuwa ni kipindi kifupi mno, lakini si kwamba tayari Mungu alikuwa ana mpango wa kushughulika na wokovu wetu. Tangu uumbaji wa Mungu na kabla ya uumbaji huu tulionao, Mungu mpango wake ulikuwa ni wokovu kwa mwanadamu. Amina.
Amen.
Dunia ya kwanza ilipita ikagharikishwa na vitu vyote vikateketea. Ikaumbwa dunia ya pili yenye uzuri na dunia yenye kuwa na viumbe vyote, sisi tukawepo na tukaendelea kuwepo na wanyama wazuri wakawepo. Mungu bado ile ya kwanza alipoigarikisha, lakini bado ulikuwa mpango wake ni wokovu kwa mwanadamu.
Amen.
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 Amina. Kwa hiyo tunaona kabisa vipindi hivi saba ni kipindi cha kwanza cha kutokuwa na hatia, kilikuwa ni kifupi sana. Ni pale Mungu alipomuumba Adam na Hawa na kuanza kuwa na uhusiano nao wa karibu. Alikuwa amewaambia ahadi hii ilikuwa ni kwao kwamba watakula katika bustani ya Eden ambayo aliichipusha ilikuwa Mesopotamia kule mashariki mwa Israeli. Mesopotamia ina maana bustani ya Eden leo tunaweza kuzungumzia ipo ilikuwa Babeli. Babeli ni wapi? Babeli ni pale Iraki. Iraki ambapo alikuwa Saddam Hussein. Pale ndipo ilipo hata leo hii. Amina. Pale ndipo bustani ya Eden ilipo, maana ipo katika ile mji wa Kaldayo. Wakaldayo ni kule Babeli. Amina. Na ndiyo Iraki. Amina. Kwa hiyo bustani ya Eden ipo Iraki hata leo na bado inaishi hata leo, na ndivyo ilivyo. Wanahistoria wanatuambia, wana archaeolojia, wanasiolojia wanatuambia, na wale walioweza kufika moja kwa moja. Kwa hivyo bustani ya Edeni ipo pale. Mungu alichipusha bustani nzuri akiwa na mapenzi na watu wake, akiwa na mapenzi na watoto wake wanadamu, ili waweze kuishi na kufurahia ustawi wake au uzuri wa Mungu. Kwa hiyo kipindi hiki cha kwanza cha kutokuwa na hatia, Mungu alifanya bustani ya Eden nzuri, ambapo alimuumba Adam na Hawa, akawakabidhi ile bustani waweze kukaa, waitunze na kula matunda yaliyoko mle na kufurahia. Watu hao walikuwa hawana hatia mwanzo, dhamiri zao zilikuwa zijui mabaya wala mema, walikuwa ni watu wako uchi kama Mungu alivyosema. Walikuwa wana dhamiri, walikuwa hawana mavazi. Tunaona kipindi hichi cha kutokuwa na hatia kikawa ni kifupi mno. Hapa Mungu alikuwa amefurahia na kupendezwa kwamba mwanadamu aishi kwa utawala wa Mungu, kwa uongozi wa Mungu, pasipo utashi wowote, bali aweze kujitawala na asijitawale, bali afate uongozi wa kimungu akiwa amekaa pale bustani ya Edeni. Lakini kipindi hichi kilikuwa kifupi kwa namna gani? Biblia inasema katika Mwanzo hiyo sura ya pili, andika, ni kipindi cha kuangaliwa hichi. Ukisoma sura ya pili 19 hadi 25 ni kipindi cha kuangaliwa na Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Mwanzo 2, soma Mwanzo 2:19 hadi 25 unaweza kusoma, lakini tutasoma mistari michache, mingine utamalizia kwa baadaye wewe peke yako labda. Lakini kama unaweza kusoma haraka haraka soma tu, ni michache, soma. Soma mpaka hivi. Soma Mwanzo sura ya pili. Hicho ni kipindi cha kuangaliwa ambacho Mungu alikuwa anamwangalia mwanadamu. Ni kipindi cha Adam cha kuishi, kipindi cha kutokuwa na hatia, kipindi cha kutokuwa na hatia kilikuwa ni kipindi cha kutokuwa na hatia. Maana ya kutokuwa na hatia ni nini? Labda nifafanue neno, inawezekana hapa hujanielewa. Kipindi cha kutokuwa na hatia, kipindi hichi kilikuwa ni maana yake ni hivi. Ni sawa na wewe na mtoto wako pale nyumbani. Ili mtoto awe na hatia kwako ni pale unapomwambia usifanye hiki, usifanye kunywa maji kwenye ndoo hii ni machafu. Akija kunywa yale maji machafu tayari atakuwa na hatia kwa sababu amefanya kosa, na hapo kuna adhabu, hapo atakuwa tayari na hatia, si ndio jamani? Lakini kipindi cha kutokuwa na hatia ni kwamba unamwambia mtoto sasa usifanye hivyo, na akakubali hivyo na akatii hivyo. Kwa hiyo hatakuwa na hatia akitembea kwa jambo lolote, tayari anaangaliwa na mzazi na anatii maongozi ya mzazi wake. Amen.
Amen.
Sijui unanielewa zaidi. Amen. Kwa hiyo hebu soma hiyo Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 19 na 25.
Mwanzo 2:19-25 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo, kipindi cha kutokuwa na hatia kilikuwa ni kipindi cha kuangaliwa na Mungu mwenyewe.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Ndiyo. Adam aliletewa hao wote wanyama na alitaka Mungu ajue kwamba atawaita kwa majina gani.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Kila jina, kila mnyama jina liloliita Adam kwa huyo mnyama ndio lilikuwa jina lake.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni.
Hebu viti hebu vitulie basi.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Bwana hapa ameumba wanyama, hawa alikuwa bado hajaumbwa. Tunaiona Biblia inavyotiririka. Mungu aliumba wanyama wote. Na hata hivyo tu Mungu kwamba sio kwamba alianza kuumba wanyama, kaumba mbegu za miche, kaumba mazao na kila kitu. Ndio maana mwanadamu siku ya sita. Siku ya sita mwanadamu anaanza kuumbwa ili akija akutane na matunda, akutane na vitu vya kula. Hapa tunaona Mungu anamuumbia Adamu wanyama na waita kwa majina yake kila mmoja, lakini bado hajamuumba mtu wa kufanana na yeye, yani msaidizi wake. Hapa ndipo anasema akamuumba Hawa kutoka wapi? Twende.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Hakuonekana kumsaidia Adamu wa kufanana naye, wa kumsaidia.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Tunaona Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
naye akalala.
Adamu akasinzia, akalala usingizi.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Akachukua mbavu moja katika Adamu,
akafunika nyama mahali pake.
kisha akaziba nyama pale. Hapo ndipo unaanza kutafakari uweza wa Mungu. Hapo ndipo tunaanza kutambua Mungu hawezi kufananishwa na mawazo yetu. Mungu hawezi kufananishwa na chochote. Kwamba Mungu ni Mungu anayejua yote, Mungu mwenye uwezo wote, Mungu mwenye mamlaka yote mbinguni na hapa duniani. Hapo tunaona ukuu wa Mungu. Anatoa ubavu kisha anaenda anaziba nyama bila sindano wala ganzi kama wanadamu kule hospitalini wanavyofanya. Mungu ni kiboko ya njia ya mambo yote. Hapo hapo akafanyaje?
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu
Ule ubavu aliotoa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya kuwa chombo kinaitwa mwanamke,
akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adam.
Adamu akasema,
Adam akatamka,
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
sasa huyu ndiye mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu,
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke,
basi huyu ataitwa mwanamke,
kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Hapo anasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake.
naye ataambatana na mkewe,
Hilo likawa ni agano la Mungu na Adam. Lazima kuna kuoa. Mwanaume ataondoka, atamwacha baba na mama yake, ataenda kuambatana na mke wake, watakuwa mwili mmoja.
nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili,
Nao wawili Adam na Hawa walikuwa uchi pale bustani ya Edeni, maana dhamiri zao zilikuwa hazitambui chochote, walikuwa hawakuvaa kwa sababu ya kipindi cha kutokuwa na hatia. Amen.
Amen.
Kipindi hiki cha kutokuwa na hatia, watu hao walikuwa hawana haja ya mavazi, walikuwa hawana haja ya kujua kwamba hili ni baya, walikuwa yote ni mema, kwa sababu walikuwa wakiangaliwa na Mungu mwenyewe na utashi wa Mungu ulikuwa ndani yao. Kwa hiyo walikuwa wanajiona wakijiangalia ni kama wamevaa, na walikuwa wajui kama tu uchi. Amen.
Adam na mkewe wala hawakuona haya.
Wala hawakuona haya. Kilikuwa ni kipindi cha kuangaliwa na Mungu mwenyewe, kipindi cha kuangaliwa na Mungu, kipindi cha kutokuwa na hatia. Hicho ni kipindi cha kwanza cha kutokuwa na hatia. Mungu alitembea na watu wake Adam na Hawa kipindi hicho. Tunakuja kwenye kipindi kinaitwa kipindi cha pili, ni kipindi cha dhamiri. Kipindi cha dhamiri kinakujaje? Tutaona katika Biblia kipindi cha dhamiri kilitokeaje kwa mwanadamu. Maana ya kipindi cha dhamiri, tayari mwanadamu anafunguliwa dhamiri zake na zinaanza kujitambua. Pale mwanadamu Adam wa kwanza alipotenda dhambi ya akala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, pale pale dhamiri zake zilifunguliwa. Hicho ni kipindi cha pili ambacho Mungu anaanza kutembea na mwanadamu naye. Kipindi kinaitwa cha dhamiri. Amina. Kipindi hichi kinaitwa kipindi cha dhamiri.
Tumetoka kwenye kipindi cha kutokuwa na hatia, na kipindi hicho ni cha kuangaliwa na Mungu, lakini tunakuja kwenye kipindi kingine kinaitwa kipindi cha dhamiri. Amina.
Amen.
Amen. Sina maana kwamba Mungu aliacha kuangalia kabisa, lakini kinaitwa kipindi cha dhamiri. Hichi kipindi cha dhamiri ni kipindi ambacho kitatuonyesha Mungu alivyoanza kutembea nao na kilikujaje kwenye maisha yetu mpaka leo, kutoka Adam mpaka leo tunaendelea nacho, tunakiona kuanzia kwa Adam. Kipindi hiki cha kuwa na dhamiri kimeanza kwa Adam. Ni pale tu Adam sura ya 3 ya Mwanzo alipokula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, dhamiri zake zilifumbuka waziwazi, ndipo akajua hili ni baya na hili ni jema. Pale alipokuwa katika bustani ya Eden, Biblia inasema ghafla Mungu aliporudi katika bustani kutembea, Adam na mke wake Hawa walienda kujificha. Ndipo Mungu akauliza Adam, Adam uko wapi? Wakasema sisi tuko huku tumejificha. Kwa nini? Adam, umekula lile tunda la mti nililokuambia usile? Akasema huyu mwanamke. Tayari dhamiri inaanza kuwa kiongozi. Dhamiri inaanza kumshtaki Adam, anaanza kuleta kisingizio kwa Hawa kwamba ule mwanamke ulionipa ndiye aliniambia nile. Tayari tunaona dhamiri za mwanadamu zimekuwa zinafumbuka. Wapi? Kwa yale makosa. Mwanzo sura ya 3. Ngoja nikisome kipindi hichi taratibu ili unisikie. Kipindi cha dhamiri. Kipindi hiki ni cha utungu. Kipindi hiki ni cha tangu Adam alipofukuzwa bustani ya Eden ili hadi kipindi cha gharika ya Nuhu. Hapa tunaona mwanadamu akiachwa aamue kwa utashi wake mwenyewe, afanye nini au asifanye, afanye nini akiwa ni mwenye dhambi. Tunaona kipindi hiki cha dhamiri ni kipindi cha tangu Adam mpaka pale kwa Nuhu, Mungu alipoigarikisha dunia. Kipindi hichi tunaona kabisa, hapo ndipo tunakuja kuona Biblia kumbe imeenda katika mtiririko. Amina. Kuna ahadi za kwetu na kuna ahadi zilikuwa za watu wa pale nyuma kabisa. Amina. Ndio maana inatupasa kutembea na Biblia, kujua mazingira ya Biblia. Amen. Tunaona Biblia kipindi cha pili, tunaona ni kipindi cha Adam, tangu pale Adam alipofukuzwa bustani ya Eden. Maana alipokuwa kwenye bustani ya Eden, Adam alikuwa anaangaliwa na Mungu vizuri. Tunasoma katika Biblia yetu, Adam alipotenda dhambi, Mungu alimfukuza na akaweka malaika upande wa mashariki wa bustani ya Eden kuilinda mpaka leo, mpaka Yesu atakaporudi. Ndio maana wale walioenda Israeli wanatuambia wazi, walipotamani kufika kwenye ile bustani wanaiona kwa mbali kwa microscope au binocular, wanaiona mbali, lakini unapoenda kuisogelea huwezi ukaikuta, na ni ya kijani na imependeza mpaka leo. Upo mto mmoja unatoka hapo unaitwa Tigris au Hidekeli au Frates, unaenda kuimwagilia kama ilivyo kwa desturi mpaka leo hii inazunguka. Mito miwili ilizunguka hivi, Hidekeli na Pishon inazunguka hivi. Soma kwenye Biblia yako utakuta Pishon na Hidekeli, na huo mto Pishon na Frates imezunguka bustani ya Eden. Ina maana Mungu alitengeneza uumbaji sio kawaida. Kwa hiyo ilikuwa Adam ni akae ale matunda afurahie uumbaji wa Mungu mpaka baadaye, na wanadamu wote wangefurahia utukufu huo. Lakini kwa kukosa kwa Adam, tunaposoma Mwanzo sura ya 3, hiyo sura ya 3, mstari wa 8 hadi wa 23, tunakuja kuona kumbe kipindi hichi tunakuja kuona kutoka kipindi cha Adam mpaka pale kwa Nuhu alipokuja kwenye gharika, sio vipindi vya mchezo. Inawezekana kuna mamiaka yalipita, lakini tunapoisoma Biblia tunaweza kusema ni kama siku moja au siku mbili. Lakini siku hii kutoka Adam mpaka Nuhu ndio kipindi cha hatia kilipokuja, kipindi cha dhamiri kilipokuja kukomea pale. Amen. Kipindi cha dhamiri kilikuja mpaka hapa, kipindi hapa kwa Adam. Mungu aliamua kumwacha mwanadamu aamue kuchagua, akitenda dhambi atafanya nini ili apate kuwa na uzima. Hapa Mungu anamwacha mwanadamu ajishughulikie mambo yake mwenyewe, ajitatulie mambo yake mwenyewe. Tunaona sasa hivi leo Mungu bado anavyotembea na sisi, lakini hapa kwa kipindi hiki tunaona Mungu akawa tangu Adam mpaka pale kwa Nuhu, Mungu amemwacha mwanadamu ajiamulie kwa dhamiri yake mwenyewe. Unaona eh? Unaonaje hii? Hapa hakuna kuangalia, aamue mwenyewe. Akitenda dhambi achague kutafuta njia ya kufanya. Unakionaje kipindi hichi? Ni kipindi ambacho chenye utata kidogo, kigumu. Akitenda dhambi atafanyaje?
achague akatubu ama asitubu. Mungu amemwacha tangu Adam mpaka pale kwa Nuhu. Pale ndio pale tunakuja kusoma sura ya, ukisoma ile sura ni ya 6 ya Mwanzo, nadhani sura kama ni ya 4, kama sura ya 4 mstari wa 6. Anasema Mungu alipochungulia mbinguni akaona maovu ya wanadamu, kila moyo mwanadamu ni kutenda mabaya. Akaleta gharika juu ya nchi. Boom, ikapigwa. Kila kilichokuwepo kikafa, kikabaki Nuhu na watoto wake na viumbe walio hai wale Nuhu aliweka kwenye safina peke yake. Akaanzisha dunia nyingine mpya. Akaanzisha utawala mpya. Tunaona hiyo? Hebu soma Mwanzo hiyo sura ya 3 mstari wa 8 na wa 23 hadi 23. Soma chap chap. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Anza pale wa 8.
Mwanzo 23 mstari wa 8 nitasoma kwa msaada wa Mungu. Kisha wakasikia sauti ya Bwana
Hapo nimenukuu nikasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu. Tayari wamekwisha ingia kwenye hatia. Wakasikia sauti ya Bwana.
Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Mungu alikuwa ameamua kutembea zake katika bustani wakati jua limeenda kupunga punga, anaenda kutembea zake kwenye bustani. Ilikuwa ni kawaida ya Mungu kwamba anaenda kutembea tembea kwenye ile bustani kwa sababu ndipo Adamu na Hawa alipoweka. Anatembea tembea kuangalia mazingira ya bustani yake aliyoiumba kwa uzuri na kwa kupendeza. Hii ni paradiso ya hapa duniani, iko hapo Babeli, Iraki ya leo. Amina. Babeli ya zamani ndio Iraki ya leo mpaka sasa. Amina.
Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Pale pale jamaa wakaenda wakajificha katikati ya miti ya bustani wakatulia kwamba Mungu eti asiwaone.
Bwana Mungu asiwaone.
Kwa nini? Dhamiri zao zimefunguka.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia,
Bwana akamwita Adam kisha akamwambia, uko wapi we Adamu?
uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa,
Nilisikia sauti yako Bwana nikaogopa, kwa kuwa mimi nimefanyaje jamani?
kwa kuwa mimi ni uchi.
Kwani mwanzo hakuwa uchi? Sura ya pili tunaambiwa walikuwa uchi wote na mke wake. Hapa anasema kwa kuwa mimi niko. Dhamiri zimefunguka, zinaanza kuwa mshtaki. Dhamiri inafunguka kutoka kipindi cha kuangaliwa, wanakuja kwenye kipindi cha kutokuwa na dhamiri, kipindi cha dhamiri, kwamba mwanadamu anapata dhamiri. Sasa anaanza kujua mema na mabaya. Anaanza kusema, he, tuko uchi, tulivyosikia unakuja tukajificha, aliyowaumba mwenyewe.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Sikiliza swali kwamba watu hawa walikuwa wamefanya kitu ambacho kilikuwa kinyume. Mungu akawauliza swali, ni nani aliyewaambia nyie mko uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Akauliza tena swali, je, umekula matunda ya ule mti niliyokuagiza usile?
Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami
Adamu akasema, ni huyu mwanamke. Visingizio vimeanza kusingiziana, kukaanza pale pale.
ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Huyu ndiye aliyenipa haya matunda na mimi nikala. Na ikumbukwe unaposoma Biblia usije ukaingia kwenye tafsiri za dunia kama dini zinavyosema. Kuna dini zinatafsiri vibaya. Hili ni tendo la bustani ya Eden, na miti yawezekana ilikuwa ni machungwa au maembe, yawezekana Mungu alikuwa ameumba pale, au mapapai au mapera, ili watu wale wafurahie. Hicho kitu ndio Mungu alikuwa amefanya katika bustani ya Eden. Achana na tafsiri zingine za duniani ambazo wanatafsiri kinyume. Hii ni tafsiri ya utii mbele za Mungu. Kama unavyowaambia watoto wako msifanye hivi, mkila hiki mtaumia. Wengine wanatafsiri vibaya, lakini sura ya pili tuliyoisoma inasema Mungu akasema endeni mkazane mkaongezeke. Kama ingekuwa ndiyo kosa, singekuwa basi haipo. Lakini hii ni kwamba ni kitu kingine tofauti na wanavyotafsiri maandiko vibaya, walimu wa uongo. Walimu wa uongo ni wale wanaopinga kweli ya Kristo kujulikana kwake na Mungu kutangazwa. Amen.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Mungu akamwambia mwanamke,
nini hili ulilolifanya?
mwanamke, ni nini hili ulilolifanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Nani alinidanganya? Nyoka alinidanganya. Nyoka huyu ni shetani. Shetani amebeba umbo la nyoka. Ndio maana watu wengi wanapolala ndoto huota nyoka. Nyoka amebeba picha ya uadui na mwanadamu. Nyoka alinidanganya. Shetani anajifunua kwa umbo la nyoka. Amen. Ndivyo alivyojifunua pale Mwanzo sura ya 3. Amina. Tuendelee.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana Mungu sasa akageuza kibao akamwambia nyoka, sikiliza, kwa sababu umeamua kuwadanganya watu wangu waliokuwa bustani ya Eden,
kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
wewe umelaaniwa kuliko wanyama wote
na kuliko hayawani
Na kuliko ayawani wote. Ayawani ni wanyama wa porini. Amina. Kwa hivyo ni ajabu sana kumuona mwanadamu anayefanya matendo ya kiayawani, ni ajabu mno. Ayawani ni mnyama wa porini aliyeumbwa na Bwana Mungu asiye na utashi.
Hayawani wote walioko mwituni.
Akasema wewe umelaaniwa kuliko ayawani wote wa mwituni. Ndio maana nyoka anatembea kwa tumbo wakati wote duniani. Hajawahi kutembea amepaa wala anaburuta tumbo chini. Na Biblia inaendelea hapo mbele inasema na chakula chako kitakuwa ni mavumbi. Na ni ajabu kuona watu wanakula maudongo, chakula cha nyoka.
Kwa tumbo utakwenda na
Kwa tumbo wewe utakwenda na mavumbi yatakuwa chakula yako siku zote za maisha yako.
mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke,
Sikiliza sasa, hapo panakuja Mungu anaanza kutengeneza njia nyingine kwa ajili ya wanadamu. Kipindi hicho anasema kati yako na ule uzao mwanamke nitaweka uadui.
na kati ya uzao wako na uzao wake,
Ni uzao gani wa mwanamke rafiki?
huo utakuponda kichwa.
Ni uzao gani wa mwanamke unazungumziwa hapa? Nani anajua? Ehe.
Uzao wa mwanamke ni uzao wa Yesu, maana ametoka kwake ndio.
Uzao wa mwanamke ni Yesu pekee anaozungumziwa hapo. Kwa hiyo Yesu ameanza kutangazwa toka Agano la Kale sura ya 3 tu kwamba atakuja Masihi. Sura ya 3 mstari huo ni wa 3 mstari wake wa 15 kwamba nitaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke, utakuponda kichwa, wewe utauponda kichwa na utafanyaje? Utakung'ata kisigino. Kwa hiyo sisi tumepewa mamlaka ya kumkandamiza adui, lakini hatuna uwezo wa kumuua shetani. Tuna uwezo wa kuua mapepo, majini na kila aina ya nguvu za giza, lakini shetani hutaweza kumuua tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ni Yesu peke yake atakayemfunga na kumtupa ziwa la moto. Kwa hiyo lazima tubadilike hata kwenye uimbaji wetu. Tunapoimba tunasema tunamkanyaga shetani, hatuwezi kumkanyaga. Sisi hapa shetani hatumkanyagi, kila siku inawezekana ametukanyaga. Tunapata neema ya kumshinda kazi za shetani. Maana yake shetani ni kama mungu wa dunia hii. Na hapo tunapaswa tukubaliane, Mungu ni Mungu ambaye hawezi kuzidiwa na chochote. Shetani ndiye mungu wa dunia hii ambaye amepewa mamlaka yote ya kuamuru haya mashetani, majini, wachawi, waganga kuwepo watutese. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuzuia kazi zake, lakini sio kumuua shetani. Tuache na yaani hapo, tuondoke kwenye zama hizo. Hiyo tafsiri ondoka nayo. Hatuwezi kumuua shetani tunavyosema kila siku tunamnyonga, tunamuua, ni marufuku, hatuwezi. Shetani ni roho. Tuna uwezo wa kusababisha maangamizi ya roho chache hizi za chini, majini, mapepo, kazi za kichawi kuzizuia, lakini sio shetani kumuua. Kama ingekuwa anakufa tungeshamuua tangu tulianza. Kama ingekuwa anakanyagika tungemkanyaga toka zamani, tungeshamkanyaga. Lakini ndiye huyu roho shetani ni mungu wa dunia hii, na Mungu ni baba yetu wa mbinguni ambaye ametawala dunia na mbinguni. Lakini shetani amepewa mamlaka ya kuendelea kufanya mambo machache, tena kadri ya kutokuvuka mpaka wa Mungu. Na Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kumzimisha shetani, au Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye ambaye atachukua funguo na kufunga siku ile ya mwisho, ndiye atamfunga na kumtupa kwenye ziwa la moto. Sisi tutaendelea kukanyaga kazi za shetani. Sawa? Unanielewa vizuri? Tunapozungumzia kazi za shetani, yani kama unashughulika wewe, shughulika na falme, sawa? Shughulika na falme na mamlaka, kwamba zipo falme zinapewa nguvu na shetani, hizo falme ndio za kushughulika nazo. Amen. Amen.
Amen.
Shetani haendi kupigana na Mungu moja kwa moja. Anachofanya anakuja kupigana na watumishi wa Mungu ambaye ni sisi. Unaelewa hicho kitu? Anakuja kupigana na wewe uliokoka, ndio mtumishi wa Mungu. Anapigana na wewe, haendi kupigana na Mungu moja kwa moja. Hana uwezo huo. Kwa hiyo hata sisi hatuna uwezo wa moja kwa moja kumwendea shetani kumkanyaga, bali ni Mungu mwenye uwezo wa mwisho wa kumkanyaga. Sisi tuna uwezo wa kwenda juu ya kazi zake, yale madaraka yake aliyoyatoa shetani yaendelee kuzaliwa hapa, tuna uwezo wa kuyakanyaga. Yaani kazi za kichawi, kazi za waganga, kazi hizo tunazifunga, tumeamriwa kuzifunga kazi zake. Kazi zake zina watu wanazifanya, sio yeye mwenyewe anazifanya kwa mikono yake. Yeye anazioperate kuzipa nguvu. Unaelewana na wewe? Umeelewana mpaka hapo?
Amen.
Ehe, tuendelee.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako.
hapo kukatolewa oda, kipindi cha dhamiri hicho, mwanamke tayari ameambiwa na kuzaa kutakuwa kwa uchungu. Adam, naomba hapo nipite haraka haraka, usisome.
Amen.
Muda wangu unaenda. Adam anaambiwa utakula kwa uchungu, utakula kwa jasho lako, utalima mpaka baadaye. Kwa nini? Kipindi cha dhamiri. Dhamiri. Amen. Kwa hiyo kipindi cha dhamiri kilikuwa tangu lini?
Mtu akikuuliza kipindi cha dhamiri kilianza tangu Adam mpaka pale kwa Nuhu, ndipo kilifika kipindi cha dhamiri, na kinaweza tena kiliendelea mpaka sasa. Inawezekana kipo. Ngoja tuangalie kipindi kilichofuata. Tuangalie kipindi cha dhamiri. Kipindi hichi kiliishia pale Nuhu na Adam. Utasoma na sura ya 5. Wewe utasoma hapo mpaka mstari wa 23, lakini nataka usome mpaka mstari gani? Ule wa Mwanzo 5:5. Utasoma sura ya 5:5 Mwanzo, pia utaisoma mwenyewe, andika. Au kama unaweza nisomee Mwanzo 5:5, Mwanzo 5:5 mstari wake. Soma Mwanzo 5:5.
Mwanzo 5:5 nitasoma kwa msaada wa Mungu. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Tunaona hapo tayari Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu asife. Lakini hapa tunaona siku za Adamu zikawa ni 930, Adamu akafa. Adamu ndio mwanzo wa kuleta mauti, kufa. Kufa kulikuwa hakupo. Tulikuwa tunapaswa kuishi milele. Ndio wazo la Mungu lilikuwa. Lakini kwa kukosa utii kwa mwanadamu tumeingia kwenye kufa. Miaka 930 Adamu akafa. Na hata hivyo kipindi hichi cha kuishi miaka 930 kilikuwepo kwa kina Adamu. Na kilipopita kipindi hicho Adam, kina Metusela, kina Ibrahim ndio aliishi miaka mingi. Metusela ndio aliishi miaka mingi zaidi. Naye kilipopita hicho kipindi Daudi, tunakuja kumsikia Daudi katika Zaburi anasema kipindi cha mwanadamu ni siku ngapi? 70. Akiwa anasema nini na kiburi kinakuja na miaka mingi. 70 kwisha. Ikifika 80 nguvu hakuna. Kaishiwa. Lakini hiyo zamani miaka 930. Ibrahimu anaishi miaka 900 sijui na ngapi, 300 kadhaa huko naye anaenda anaishi. Amen. Hebu twende tuangalie kipindi kingine, kipindi cha serikali. Kipindi hiki cha serikali kilikuwa hivi. Kipindi cha serikali, mwanadamu baada ya gharika, wanadamu hawakusambaa duniani, hawakusambaa dunia nzima, bali walianza kujenga mnara ili wasitawanyike. Jambo hili walimkasirisha Mungu, walimchukiza Mungu, akawavuruga mpango huo. Tangu hapo pakaibuka mataifa na utamaduni mbalimbali na lugha zilianza hapo. Amen. Kipindi hiki ni cha serikali, kinaitwa kipindi cha serikali. Serikali ya nani? Serikali ya mwanadamu. Amemkataa Mungu. Yaani kutoka pale kwa Nuhu, ile sura ya 6 ndio ilikuwa naizungumzia pale, ambapo Mungu alichungulia akaangalia kule akaona watu wote wamefanya vibaya. Kizazi cha wanadamu. Lehe, kipindi cha serikali kilikuwaje? Hiki kipindi cha serikali ni kipindi cha tatu. Hiki kipindi ni pale tu wanadamu kutoka gharika ya Nuhu, wanadamu wameongezeka tena. Hapa wameanza kukaa mahali pamoja, hawana wazo la kutawanyika. Ndio pale Mungu napo alipochukizwa sana, akaamua kuwasambaratisha. Hapo wakaanza kujenga mnara mmoja unaitwa mnara wa Babeli. Huo mnara tunaambiwa hata leo upo Babeli. Babeli ni huko huko Iraq, Babeli. Wakanuia kujenga mnara unaitwa Babeli. Huo mnara ukajengwa, wakaanza kujenga, wakasema tutajenga mpaka tumfikie nani? Mungu huko juu mbinguni. Wazo lao likawa sio wazo la kutawanyika, ikawa ni wazo la kiserikali. Hili ni wazo la serikali. Wanadamu wameamua, wanasema tumeanzisha mawazo yetu, lazima tujenge mnara mpaka tukamkute Mungu. Yaani mimi sielewi, sijui angejenga miaka mingapi. Yaani wazo lao lilikuwa limelipanga ni la hatari. Lazima wajenge mpaka wafike kwa Mungu. Watu wa zamani walikuwa wanajenga mpendo, walikuwa na uwezo mkubwa. Unaposikia piramidi limejengwa, piramidi pale Misri, piramidi moja lilikuwa lina uzito kama kagari kampendo hapo nje. Kana tani ngapi kagari? Tani moja hivi au haifiki tani hiyo, kama tani moja hivi au nusu tani hivi. Ina maana ilikuwa lina uwezo, wanainua tofali moja lijiwe likubwa lenye uzani wa 500, alafu linaenda kwenye ile piramidi. Lakini walikuwa na maarifa ya kujenga kwamba ile tofali ilikuwa inapandishwa kwa lami, iko kwenye mkanda ulioteleza, linateleza linaenda pale juu linakaa. Wanaenda wanajenga hivyo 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 juu, yana urefu mamia kwa mamia kwenda juu. Kwa hivyo nini? Hawa jamaa wakaanza kujenga minara, minara, mnara, mnara, mnara wa Babeli. Hapa tunaona ndipo walipokuwa wamejikusanya, wamejitengenezea utawala serikali chao pale.
Wameacha serikali ya mbinguni ya Mungu kufuata maongozi ya Roho. Wameanza kutafuta akili zao, wanataka kumwendea Mungu mbinguni. Ili wazo likawa ni kama wazo la Lucifer. Tapanda mpaka kwenye kiti cha Mungu juu. Ndio walivyotoa walifanya wazo lao hili hapa. Mungu akasema nyie hamnijui. Ndipo hapo hapo palianza tamaduni tunazoziona. Tunaona kuna Waha, Wabembe, sijui Wachaga, Wakongomani, Wazungu. Wazungu hao kuna makabila, tunasikia kuna wazungu Wahindi. Sio wazungu hao. Nadhani au kuna Wahindi. Tunaona ngozi nyeupe tunajua wote ni wazungu, sio wazungu wote. Kuna Wachina, sijui kuna Waspanyola, sijui kuna wa Ufaransa, hao ndio wazungu. Kuna wa kule Amerika, wa Amerika nao sio wazungu wa Amerika. Wazungu wako huko nchi za Uingereza huko. Tunaona kuna hao watu wanaitwa wa Korea. Wako huko, watu mbalimbali, mataifa mbalimbali yakaibuka pale. Kwa hiyo tunakuja kuona wapi? Yalianzia Babeli. Lugha zikaanza. Lugha za kila mtu. Mwakeye Mwarai zilianza Babeli. Kifipa Kichaga kilianza Babeli. Kipare sijui nini kilianza Babeli, Kisukuma chote Babeli. Mwanzo wa lugha ni Babeli na mwanzo wa makabila ni Babeli. Pale Mungu alipowatawanyisha tu kwenda kila mmoja shika time yako. Hapo ndipo pametokea makabila yote tunayoona Tanzania, Wahaya na nini na lugha, kila mmoja na lugha tunaelewana. Sasa pale Mungu alichokifanya wakati ule utawala wa serikali, so walikuwa wanaelewana, leta jiwe, wanaleta jiwe. Jiwe. Sasa pale alipowachafulia lugha akisema mmoja leta jiwe, wana wanaleta kijiko. Inakuwaje tena? Leta maji, analeta tope. Lugha imechafurika, haieleweki. Sasa pale wakatokea watu wawili, akisema leta maji, wanaelewana, maji. Hao wakachukua hatua wakaenda zao huko. Aliposema haya leta jiwe, wakaelewana, hawa leta jiwe, wakaenda huko la jiwe. Haya leta sijui nini, wakaelewana, wao wakaenda hivyo, wakaanzisha lugha yao, taifa lao. Hivyo hivyo Gogu na Magogu. Amen. Kwa pamoja. Hicho ni kipindi cha serikali. Hicho ni kipindi cha tatu, kinaitwa kipindi cha serikali. Na kipindi hichi mwanadamu aliamua kujitawala mwenyewe na akaanzisha utawala wake na serikali yake mwenyewe. Pale Babeli walipoanza kujenga mnara. Palikuwa ni mji, usifikirie ni kamnara tu hivi. Ulikuwa ni mji mkubwa. Unaposikia mnara, hapana kamnara tu, ulikuwa ni mji mkubwa ambao ulilazimiwa kujengwa kimagorofa kwenda juu mpaka huko. Amen. Kipindi cha nne tukiangalia. Kipindi cha ahadi. Kipindi hiki ni tangu Mungu amwite Abraham hadi ahadi Wayahudi walipotoka Misri. Amen. Kipindi hiki cha ahadi ni kipindi kile cha kuitwa Ibrahim. Tunakipata Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 tunaona kuitwa kwa Ibrahim. Kwa hiyo kipindi hichi ilikuwa ni kipindi cha ahadi. Mungu anamuita Abraham, tena alikuwa hajaitwa Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham. Abraham ilikuwa ina maana kwamba Abraham lazima iwe hivyo, na akiitwa Ibrahim ilikuwa na maana nyingine pia. Haleluya. Kwa hiyo kipindi hiki tunakiangalia kilikuwa ni kipindi cha ahadi, ni kipindi cha tangu kuitwa Ibrahim kutoka katika nchi ya baba yake na jamaa yake na kutoka katika ukoo wake kwenda mpaka kule Harani alipoenda kutoka Hebron au kutoka Uri wa Kaldayo kwenda Harani. Pale Mungu alipomuita akamwambia, hapo ndipo nitakapokuita nami nitalitukuza jina lako na kukufanya kuwa taifa kubwa duniani. Uzao wako utakuwa mgeni, lakini utatoka na mali mengi huko Misri. Hichi ni kipindi ambacho cha ahadi. Mungu alimwahidi Abraham kwamba yeye kazi yake ni moja tu, kutii sauti yake na kufuata maongozi yake mpaka ile nchi atakayemuongoza. Ndipo anasema nitalikuza jina lako na uzao wako nitaufanya kuwa taifa kubwa duniani, wao watamiliki na kutawala katika dunia. Tunaona hapo, amen, katika Mwanzo sura ya 12 kuitwa kwa Ibrahimu. Amen. Kwa nini Abrahamu anaitwa? Abrahamu anaitwa ili kwenda kupokea ahadi ya kutokea Mwokozi. Kumbuka Mwokozi ametokea kwa Wayahudi. Amen. Na kwa nini Abrahamu alisikia sauti hii ya Mungu? Ilikuwa ni rahisi kuisikia, maana Abraham alikuwa amechukia sana kuabudu miungu ya baba yake. Baba wa Ibrahim alikuwa anaitwa Tera, na Tera alikuwa ameabudu miungu zaidi ya 500. Alikuwa anaiabudu ile miungu 500 kama na 52. Tera alikuwa anaiabudu miungu hiyo, na alichukia sana Abraham, akawa na tabia. Na alichukiaje? Kwamba wakienda kupiga magoti kwenye hiyo mungu 500 na kadhalika, inawezekana mungu mmoja akachukua lisali moja, na mpaka ufike kwenye mungu 500 ilikuwa inaweza kutumia yawezekana labda siku hata tatu ili kumaliza kuabudu ile mungu. Kwa hiyo Abraham inawezekana kitendo kilikuwa kinamkwaza sana au kumkera kuabudu miungu ya baba yake. Tera alikuwa ni mwabudu miungu maarufu sana, na hiyo ilimchukiza. Na inawezekana Mungu alimwandaa hivyo Na ndiyo maana ilikuwa ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu na utii, kufata maongozi ya kimungu kwenda nchi ya Uru, kwenda Harani, kupokea kule Hebron, kupokea sauti na agano la Mungu. Hichi kipindi kinaitwa kipindi cha agano. Amen. Amina. Amen. Jamani, tupo hapa au njaa imeanza? Naenda kumalizia sasa hivi, naondoka nyumbani. Sawa? Sasa hivi namaliza, unaenda nyumbani. Acha wasiwasi. Acha mashaka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kipindi cha ahadi kwamba Mungu alimwahidi Abraham na alimwahidi Abraham. Tunaona sura ile ya ngapi? Sura ile ya 14, Abraham alipotoka kupigana mateka, pale pale alitoa sehemu ya 10, na ndipo Mungu anaanza kujifunua kwake kwa Melkizedek. Melkizedek sura ya 15 unakuta Melkizedek anamlaki Abraham. No, ile ile sura ya 14 anamlaki Abraham, anamwambia Mungu, anasema ubarikiwe, abarikiwe Mungu wa mbinguni, Mungu aliye juu sana. Anasema akubariki. Yule Melkizedek akampa mkate na divai akanywa. Na pale pale Abrahamu akafungua hazina zake akampa sehemu ya 10. Biblia inasema akampa sehemu ya 10 ya nyara alizokuwa ameziteka au kwa vitani alipokuwa amepigana. Amen.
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 Amina. Akampatia Melkizedek. Melkizedek akambariki akasema, Abraham na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana. Amen. El Elyon, neno El Elyon ni Mungu aliye juu sana, lilitumika Agano la Kale. El Elyon ni jina la Kiebrania au Wayahudi walilozoea kumuita Mungu wao. El Elyon, yani Mungu aliye juu sana. Lakini leo hatuwezi kulitumia hilo jina El Elyon likaleta majibu kwetu au matokeo mazuri, kwa sababu ni Mungu kutembea katika vipindi. Ndio maana alisema niko ambaye niko, Yehova Shama, Yehova Shalom, Yehova Nisi, Yehova Rafa. Alitembea na majina hayo kipindi cha Agano la Kale. Hizo ni ahadi za Mungu na kutembea na watu wake. Amen. Amen. Sawa sawa. Ngoja tuende mbele. Kipindi hiki cha ahadi nataka nikazie. Kilianza tu pale Mungu alipomwita Abraham kwenda kupokea agano katika nchi ya Harani au Hebron. Amen. Amina. Ehe, ngoja tuendelee kidogo. Katika kipindi hiki Mungu aliandaa taifa kubwa alilolichagua taifa teule. Mungu kipindi hicho amemwita Ibrahimu, anaenda kutengeneza taifa teule ambalo Mungu amelichagua kutoka kwa Ibrahimu. Tambua Abraham ndio baba wa mataifa. Amen. Kwa hivyo Mungu hapa anaanza kwenda kuandaa taifa lake ambalo Masihi, yani Kristo, atatokea huko. Na unaposikia neno Masihi, maana yake ni Kristo. Hapo mwanzo alikuwa anaitwa Yesu, Yesu, Yesu. Alipokufa msalabani na kufufuka, tunasikia anaitwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tayari alikuja katika umbo la mwili, maana yake Masihi. Ili neno limeandikwa mara nyingi katika kitabu cha Zaburi, Masihi, Masihi atatokea, Masihi atakuja, yeye atakuwa mfalme wa Wayahudi, maana yake Kristo, na ndiye akaja kuzaliwa kwenye tumbo la Mariamu. Amen.
Amina.
Amen. Kwa hivyo neno Masihi ni Kristo. Unaposikia Yesu, Yesu ni Mwokozi. Amen. Yesu ni Mwokozi, kwamba atazaliwa Mwokozi. Neno hili Mwokozi limeanza kutajwa katika kitabu cha Agano Jipya, na kwamba atazaliwa Yesu, atakuwa Mwokozi wa ulimwengu mzima, wa wanadamu. Amen. Kwa hiyo unaposikia mahali popote kuuliza kwa nini Kristo, mwambie Kristo ni Yesu alipokufa na kufufuka pale msalaba, pale kaburini, tayari aliitwa Kristo kwa sababu alikuja Kristo, alikuja katika mwili, na alipofufuka tunasikia habari za kutangazwa huyo ni Kristo Masihi mwana wa Mungu. Alikuwa katika mwili, lakini mwili ule sio mwili wa kawaida, ulikuwa ni mwili wa kiroho. Ndio maana tunasema, anasema walimtaka kumkamata, akajipenyeza katikati ya kundi kubwa, akatoweka. Kuna wakati alipokuwa bado Yesu katika hali ya mwili, alikuwa anaweza kukamatwa kwa ovyo ovyo na kupenya sehemu mbalimbali, alikuwa anaenda kwa njia fulani fulani. Lakini Yesu alipokufa na kufufuka, alivaa mwili wa kiroho, pamoja alionekana kama mwili wa kibinadamu. Ule mwili alikuwa anaweza kupita popote, kupenya popote, kwa sababu mwili wake ulikuwa wa kiroho. Ndio maana katikati ya wale Wayahudi kipindi wanataka kumkamata, wampige, alikatiza akaenda pande nyingine, wala wasiweze kumkamata, kwa sababu mwili ulikuwa ni wa kiroho wenye nguvu. Amen. Hebu tuendelee taratibu. Kwa hiyo Ibrahimu ndiye baba wa mataifa. Tunaona mataifa yote yanatoka kwa Ibrahimu. Amen. Amina jamani. Kipindi hicho kilikuwa kinaitwa kipindi cha ahadi. Na Mungu alikuwa anajitafutia taifa teule. Tambua Israeli ilikuwa ni taifa teule ambalo linakuja Kwetu sisi tunaitwa wana wa mataifa. Yaani hata leo unaitwa wa mataifa. Israeli ni Israeli tu kama wateule. Sisi ni wa mataifa sababu injili imefika kwetu wa mataifa, na Mungu alikusudia hivyo kwa kinywa cha Mtume Paulo, akasema atawatia wivu wale wateule kwa watu wa mataifa. Unapozungumzia neno mataifa usifikiri ni dhambi. Mataifa tunalisema sasa hivi kwa kinyume kwamba ni wa mataifa ni wale wasiookoka, lakini kwa habari ya mataifa anazungumzia asilia ya taifa kabisa, kwamba taifa teule lilikuwa ni Israeli peke yake na Rumi ilikuwa sio taifa teule, na hata Marekani, hata China, hata Tanzania. Amen. Sasa sisi ni warisi wa agano, wateule wa Mungu kwa njia ya urisi kupitia damu ya Yesu tu peke yake. Amen. Kipindi cha tano kilikuwa ni kipindi cha sheria. Kipindi hiki ni kuanzia wakati wa taifa la Mungu lilipotoka Misri hadi kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Amen. Kipindi cha sheria. Hiki kipindi cha sheria, tambua watu wa Israeli walikuwa wanaenda kwa sheria. Ndio hapa tunakutana na vitabu vinaitwa vitabu vitano vya Musa, vinaitwa Pentateuki au Torah. Vitabu vinaitwa Pentateuki. Maana ya penta ni tano kwa Kigiriki au Kiyunani. Penta ni tano, na unaposema teuch ni kitabu. Pentateuki ni vitabu vitano vya Musa, yani kitabu cha Mwanzo, Kutoka, kitabu cha Hesabu na lile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Yes, nimesema Kutoka. Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati na kitabu gani nimekuruka? Kitabu cha Walawi. Sawa eh? Tunaelewana? Na mambo ya Walawi yanaunganishwa hapo. Amen. Kwa hiyo vitabu vitano ambavyo vikatumika kwa Wayahudi mwanzo akavigawa. Kwa nini viliitwa Pentateuch? Yaani maana yake Pentateuch ni vitano. Hivyo ndivyo vitabu vikagawanyika kutoka kwa kitabu kimoja kinaitwa Septuagint. Septuagint ilikuwa ni mahali ambapo watu 70 walienda kutafsiri sheria hii ya Musa. Amen. Musa baada ya kupokea sheria kule, vitabu hivi vilipaswa vitafsiriwe katika lugha ambayo inatambulika. Hivyo ilikuja kwa lugha moja ya Kiebrania, lakini watu hawa wakaipokea lugha hii tena kuleta kwenye tafsiri ikaitwa Septuaginta. Septuaginta maana yake ni 70, ni neno la Kigiriki pale Roman au Italia. Septuaginta. Amen. Septuaginta maana yake 70. Maana yake maneno haya yalitoka kwenye tafsiri kuletwa kwenye tafsiri mbalimbali na watu 70 ili kuweza kutufikia kwa lugha rahisi Kiyunani na lugha zingine zikaja na kuja. Amen. Amina. Na kuletwa kuonekana ni neno la Mungu. Lakini vitabu vitano vya sheria ni pale tu Musa alipotoka sheria. Kipindi cha sheria ni pale wana wa Israeli walipopanda kutoka Misri, tayari mlimani Sinai, Musa Bwana anamwambia njoo nikupe sheria zangu. Pale kuna wakati tulisikia wana wa Israeli wakalia, wakatamani kwenda kumsikia nao Mungu. Walipoanza kujitahidi kwenda mlimani, Mungu akapiga radi wakaanguka chini. Wengine wakawa hoi. Ndipo pale kuna maasi ya Yambre na Yane yalipotokea kuwashawishi wana wa Israeli, kina Kora wakawashawishi Israeli kwamba Musa amechelewa, tunaomba hizo pete, tunaomba hizo hereni. Na hapa watu wengi wamefundisha vibaya, hata wamekuwa walimu wa uongo. Hapa ni fundisho, watu walikuwa wamechoka, wanamtaka Mungu wao, wanamtaka Mungu wao waliomzoea kumwabudu Misri. Tambua Misri ni nchi ilikuwa inaabudu miungu, sanamu, na walikuwa wamezoea kuabudu miungu, misanamu mikubwa, misanamu la simba, sanamu iliyokuwa imechongwa mikubwa ya wanyama, wanaiabudu. Na ndicho kilichowapelekea wana wa Israeli kufika jangwani, wakaanza kulia walipomwona Musa amechelewa na amewatoa Misri. Hapo wakaanza kulia sana, tunaomba ututengenezee yule Mungu. Akamlilia Haruni aliyekuwa amebaki na kundi. Ghafla Biblia inasema Haruni kwa kuogopa lile kundi kubwa na haya maasi aliyeleta mtu mmoja anaitwa Kora. Kora ndiye aliyezikwa na Mungu na hata julikani maiti yake ilipizukaje, maana ardhi ilifunuka akazikwa. Kora, Yane na Yambre walizikwa kifo kibaya. Hawa walikuwa wanapoteza kundi jangwani. Amen. Kipindi hichi ni kipindi cha sheria. Musa ameenda kupokea sheria mlimani za Bwana, na sheria zile ziliandikwa kwa chanda cha Mungu. Amen. Tayari alipokuwa kuja na sheria, anakuta watu wamechukua lindama likubwa, zile eleni na zile cheni walizokuwa mama amevaa za dhahabu, wametoka Misri, wameshayayusha, wametengeneza ndama, ameliweka juu ya machela, wanalibeba, wanaliabudu na wamekusanyika watu wengi. Yule ndama amewekewa karibia na majani, labda amepewa, lakini washaba hali wala sikii wala nusi. Nini?
Mashariki ya Kati huko nchi za Uarabu au nchi hizo zilikuwa na desturi ya kuabudu chochote, jiwe. Wakiliona jiwe zuri, mtu alienda pale akikaa akiabudu, akifanikiwa analiabudu na kuwa Mungu wake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hali mbaya katika agano la Mungu. Mungu anatembea na hivi vipindi ili kutaka kuwaokoa watu wake. Amen. Hichi kipindi kilikuwa ni kipindi kibaya, kipindi cha sheria. Na tangu kipindi hicho cha sheria, walipotoka Misri wanaongozwa na sheria. Hapo sheria kwa wana wa Israeli hawakuweza kuitimiza. Ilikuwa hata kwenda kusali ilipaswa pale atakaporusha jiwe hivi, itakapoishia ndiyo mwisho wa pale watakapokwenda kuabudu. Ilikuwa kipindi hicho cha watu wa Sabato, wale Wayahudi walijiita Sabato. Kwa hiyo ikawa ni ngumu, wakiona hivi nao ikawa ni changamoto. Sheria zikazidi kuwa kali na wakaendelea kujibana katika sheria. Ilikuwa sheria imewaongoza, lakini bado haikuwa kiongozi mzuri kwao. Fimbo ilikuwa juu yao, kwamba waliambiwa lazima watembee katika uongozi wa Musa. Wakifanya kinyume kuna fimbo. Ndio maana ilikuwa kufa ni rahisi sana, kwamba mtu alikuwa akifanya vibaya anakufa papo kwa papo. Ilikuwa haicheleweshi. Ilikuwa ni kipindi cha nini? Cha sheria. Sheria ilikuwa imesimama hivi kama rula, pima maji, kama hapo umekosea nyoosha. Ilikuwa fimbo wakati wote. Kwa hiyo kipindi hiki cha sheria kiliendaje? Kilitembea mpaka pale Yesu alipokufa msalabani na kuzikwa na kufufuka. Tunaingia kwenye kipindi kinaitwa kipindi cha saba, kipindi cha neema. Kipindi cha ngapi? Cha sita, eh? Sawa, eh? Kipindi cha sita. Aha, kipindi cha sita kinaitwa kipindi cha sita, kinaitwa kipindi cha neema. Amen. Kipindi cha neema kinaitwaje? Kipindi cha neema ni kipindi hiki kilianzia kwenye damu ya Yesu ya Agano Jipya. Yesu Kristo kilianzia kwenye damu ya Yesu Kristo, kitaishia katika siku ya unyakuo wa kanisa waliompokea Yesu na kuamini na kumwishia. Waliompokea Yesu na kumwishia. Kipindi hiki kinagusa Wayahudi na mataifa wote. Hii kipindi tunakikuta Mtume Paulo anakielezea katika vizuri katika kanisa la Efeso, yani pale Uturuki ya leo, ambapo wengine wanapaita Turkey, yani Uturuki, Turkey au Uturuki, pale Uturuki ya leo. Makanisa ya saba yalikuwa pale, na Mtume Paulo alipoenda katika kanisa na waraka wake wa pili ya katika sura ya pili wa barua yake kwa kanisa la Efeso, ambalo lilikuwa ni kanisa maarufu pale Efeso. Efeso ndio mji mkuu mpaka leo. Amen. Hello. Efeso ndio mji maarufu, na makanisa saba yalikuwa katika mji ule wa Efeso. Ile Jumapili nilizungumzia katika makanisa ya Efeso na nikafundisha kuhusu makanisa haya yalivyopoa, yaliacha upendo wa Mungu. Makanisa haya yako pale mpaka leo, na nchi ile ya Uturuki leo inaitwa Uturuki. Na tazama ilivyokuwa nchi ambayo ilikuwa na Ukristo, makanisa saba yalikuwa yamepatikana pale. Leo hii tuna Waturuki wako huku, na ndio sasa hivi ni ngome na ni dini moja ya Islamu pekee imejaa pale. Na mji ule ni mji mkubwa ambao una nini? Una bandari kubwa duniani, mji wa kibiashara Efeso. Amen. Sasa katika kanisa ile Efeso, Mtume Paulo alipoenda hakwenda kwa wapagani, alienda kwa watu waliokuwa kanisani. Akawaambia hivi, mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo mlimwamini Kristo, wala sio kwa matendo yenu, bali ni kuamini kazi ya Kristo aliyoifanya msalabani, kuamini kazi ya msalaba wa Yesu, kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka. Hicho kipindi cha neema kilianzia hapo, kwa kumwamini Kristo aliyekufa na kufufuka. Kwa hiyo ipo nguvu katika msalaba wa Kristo, ipo nguvu kwa kufufuka kwake Kristo. Hapo ndipo mwanzo wa kuzaliwa kanisa la Agano Jipya. Pale mitume wanasema ndipo wakamwona Yesu anapaa kwenda mbinguni. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari kuanzia ule nadhani wa kwanza ukienda na watano hadi wa 8 utakutana hizi habari. Mitume wakamwona Yesu anarudi mbinguni, anapaa kwenda mbinguni. Ndipo sura ya pili tunaona Matendo ya Mitume, pale wakajazwa na Roho. Pale pale ndipo kanisa la Agano Jipya likaanza, maana kanisa hili liko juu na kiongozi mkuu ni Roho Mtakatifu. Kanisa hili lina nguvu na lina mamlaka kwa sababu linakwenda sambamba katika kipindi cha neema, na kipindi hichi ni cha Kristo kulipa nguvu kanisa. Amen. Amen. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho tupo kwenye kipindi cha neema.
Tumia neema vizuri katika kipindi hiki, maana waliojitoa kikamilifu ndio kipindi hiki kitakapoishia kwa wale. Ni kanisa lililokubali kujitoa. Na ni kanisa gani? Kanisa lisiloonekana. Kanisa lisiloonekana ndilo kanisa la Kristo Yesu ulimwenguni pote. Kanisa linaloonekana au ni dhehebu au jengo, kuna Wakristo wa kweli na wasio wa kweli. Hiyo ni lugha ya kisiolojia na inawasumbua watu wengi sana. Hata jana nilikuwa nimeitumia kwenye njia ya kimitandao, watu wengi walikuwa wanashangaa. Nilipokuwa shuleni hii lugha nilifundishwa ilikuwa ngumu sana, lakini leo naielewa vizuri. Kanisa lisiloonekana ndilo kanisa la Kristo ulimwenguni pote. Ushirika ama jumuiya, dhehebu au taasisi iaminike au utambue, ndipo kuna Wakristo wa kweli na wasio wa kweli wako mle. Kwa hiyo hata mle Roma inawezekana wapo wa kweli. Sijui unanielewa? Maana yake Yesu atakuja kuchukua kanisa na wale tu waliojitoa kwake kikamilifu. Unaelewa hicho kitu? Kanisa ni mtu aliyejitoa kwa Kristo kumtegemea asilimia percent kwamba ni Bwana wake. Amen. Umenielewa? Kanisa sio hili jengo, kanisa ni wewe uliyejitoa kikamilifu. Kama tukijitoa kwa ukamilifu, ndiye kanisa la Kristo lisiloonekana ulimwenguni pote, atajitwalia utukufu humo Kristo. Ni lugha ngumu eh? Ngumu eh?
Amen.
Kanisa lisiloonekana ndio kanisa la Kristo ulimwenguni pote. Hauwezi ukazungumzia utakatifu wa mtu fulani moyoni, asilimia 100 huwezi. Siwezi nikaja nikazungumzia utakatifu wa Mama Isa asilimia ndani yake. Anaweza kama amekuja hapa ni mshirika wangu, lakini sijui ndani yake. Lakini napaswa kujua kwamba ameokoka sasa hivi. Lakini kwa asilimia za kujitoa kwa Kristo mimi sijui. Kwa hiyo Yesu atakapokuja ndio tutajua hapa. Anasema wawili watakuwa wanalima shambani, atatoa mmoja atabaki. Watakuwa wanasaga mahindi yao shambani, sijui kivunde cha miogo. Watajua hapa hapa atatoa mmoja. Nimezungumza lugha ya zamani kidogo, kivunde. Sijui kama mnakijua. Watu wa bara wanakijua kivunde. Labda pwani. Yes, itakuwa hivyo. Haya. Hicho ni kipindi cha sita, kipindi cha neema. Usichezee neema, imekwisha kuja. Walimu wa uongo wanafundisha neema imekwisha kuja, hata tupasi kuhangaika tena na kutoa sadaka wala kutubia dhambi wala makosa yanayoendelea kuwepo. Wala Yesu amemaliza pale msalabani, ilikwisha. Na hao ni walimu wa uongo. Ukiwafuatilia wako mitandaoni wanafundisha na wana uwezo, wana mamitandao mpaka maredio na ma TV, walimu wa uongo. Tunapozungumzia nabii wa uongo maana yake nini? Ni mtu aliyempinga Kristo 100% kwamba atangazi huyu ni Kristo. Yawezekana huyu sio mwalimu, huyu ni mwalimu wa uongo, lakini sio yule ambaye anampinga Kristo, lakini ana makosa katika utendaji wake wa kazi, bado hajakuwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo, kumbuka, ufahamu leo, nabii wa uongo ni mtu yuko hivi, ni yule asiyosadiki Kristo ni Yesu na Mwokozi. Unajua sasa hivi, hata sasa hivi nikisema hivyo unajua. Yule asiyokiri Kristo ni Bwana kabisa, huyo ni nabii wa uongo na mwalimu wa uongo. Yesu alikuwa anashughulika na manabii, ndio maana tangu pale anasema tangu mwanzo mpaka kuja kwake watakuwepo mpaka mwisho wa dunia. Wapi? Mpaka mwisho wa dunia atawakuta Yesu. Unanielewa? Unanielewa kuhusu na manabii wa uongo? Hawa walioko Tanzania sio manabii wa uongo, bali ni manabii wanaotenda makosa, sio wa uongo 100%. Naweza kuwa ni watumishi wazuri tu wa Mungu, lakini wanafanya makosa katika huduma zao. Umenielewa? Nabii wa uongo anapozungumzia nabii wa uongo kwamba ni yule mtu ambaye yuko kinyume, ukimwambia habari za Yesu anakuambia wewe toka na Yesu. Yesu ni nani? Yesu sio Mungu. Yesu hafai kabisa. Huyo ni nabii wa uongo na mwalimu wa uongo. Kumbuka ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, tunasoma tunamkuta mtu mmoja anaitwa Bar-Yesu. Bar-Yesu analipinga neno la Kristo, yani anampinga Paulo na yule Barnaba walipokwenda kwa Sergio Paulo, mtu mwenye akili, wanataka kumzuia Sergio Paulo asimsikie Yesu ndiyo Kristo. Yesu ndiye Bwana. Ndio Paulo akasema, wewe adui wa haki yote ya watu wa Mungu, utapata kiu, utakosa kuona kuanzia leo mpaka kesho. Wewe mtoto, wewe. Unaona hicho kitu? Kwa hivyo iko hivyo. Amen. Amen. Ipo hivyo. Sawa? Nini maana yake? Tayari nabii wa uongo anazuia watu wasimjue Yesu. Ukiona mtu anapinga Yesu sio Kristo wala sio Mwokozi, huyo ndiye nabii wa uongo. Yesu mara fulani wanafunzi wake wakaenda akamwambia, kuna mtu tumemwona anakemea pepo kwa jina lako. Je, huyo tumwambie aache? Yesu akasema hapana, huyo hayuko kinyume na sisi, huyo yuko pamoja na sisi. Hawa Tanzania wanafanya makosa, bado wanafanya makosa, lakini hawajampinga Kristo, wanamtetea Kristo na kutangaza Kristo ni Bwana. Makosa madogo madogo ya kusema kuto kuambia watu kuacha dhambi, Wanawaambia watu ukitoa tu ndio kubarikiwa, hawafundishi kufanyaje? Kutubu dhambi zao. Hawajafundisha watu kuacha dhambi. Hiyo ndio mbaya zaidi. Hawako kwenye fungu kabisa la manabii wa uongo, bado hawajatimia kufika huko. Nabii wa uongo alikuwa anakataa haki ya Kristo isifike, ndio maana Kristo akapigwa. Neno linalomfanya Yesu apigwe ni lile la kusema kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Wewe ndio mfalme wa Wayahudi, eti wewe ndiye. Hapo ndipo anakuwepo yule Pontio Pilato alikuwa mfalme, Herode alikuwa mfalme, tayari akasikia hasira, yani atakuja mfalme mwingine badala yangu mimi, anitawale mimi. Hapo ndio ilileta shida, na tunapata picha nabii wa uongo alivyokuwa. Nabii wa uongo alikuwa anakataa kabisa ufalme wa Mungu usidhihirishwe wala kujulikana. Amen. Kwa hiyo hawa tulionao leo ni manabii au wachungaji au mitume wazuri, lakini shida wanafanya makosa katika utendaji wa kazi zao, kama makosa yanayofanyika kwenye madhehebu mengine yote Tanzania. Wanaweza kuwa wanakosea kwa sehemu zao, wanaweza kufanya makosa kama wanavyofanya makosa nyumbani kwako, lakini wakawa ni watumishi wa Mungu. Lakini shida ni kushindwa kupata maarifa au mafundisho, kulitii neno la Mungu au kufata maongozi ya Roho Mtakatifu. Amen. Sijui unanielewa. Haya. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema. Kipindi hichi kinaishia pale unyakuo wa kanisa. Kanisa ndio litakalonyakuliwa, mpendwa wangu. Umenielewa? Kanisa ndio litakalonyakuliwa na wale watu wa kanisa waliojitoa kwa Kristo. Sasa leo weka legelege, jiachilie ovyo ovyo, acha kujitoa kwa Kristo. Yesu akirudi na saa zimekaribia, yani nyakati ziko mwishoni kabisa. Ukisikia watu wanasema kwamba Yesu amekwisha kuja na amemaliza, tambua nyakati zimefika ukingoni. Ziko ukingoni. Gogu na Magogu wamekwisha pigana vita. Urusi, Gogu na Magogu ni Urusi ile unayosikia pale. Urusi ile ndio Gogu na Magogu. Na Gogu wale kina Urusi, wale kina nani pale? Ile inatabiriwa katika utawala yani katika dunia imetawaliwa ile, katika Ufunuo ukija kusoma unakuta imeandikwa hivi kwamba itatokea Gogu na Magogu itaenda kupigana ufalme na ufalme sijui na nini hiyo. Sasa wamepigana na nchi gani pale? Tunaisikia hiyo nchi hapo jirani walipigana ni nchi gani? Ukraine. Ile imetabiriwa toka kitambo imetabiriwa. Kwa hiyo Kristo yu karibu kabisa. Asikiae na afahamu, na anayeendelea kutafuta utakatifu na aendelee kujitakasa, na anaendelea kutenda uovu aendelee kutenda uovu. Yesu alisema haya. Ngoja tuangalie kipindi cha mwisho cha saba. Amen. Kipindi cha saba kinaitwa kipindi cha utawala wa Kristo. Kipindi hiki ni cha Kristo kutawala mwenyewe. Watakao kuwepo ni wale waliookoka tu wenye kipindi cha utawala wa Kristo. Kwenye kipindi hiki, kipindi cha neema, yani kinaitwa kipindi cha neema. Inaitwa Angel Grace, na wenye haki walionusurika kwenye kipindi cha ziki kuu. Kuna watu watanusurika kwenye ziki kuu, rafiki yangu. Kipindi hichi kitakuwa cha tatu. Ziki kuu itakuja, haihusu kanisa. Kanisa litanyakuliwa, litaingia kwenye ziki kuu, lakini kuna watu watanusurika kwenye ziki kuu. Watadhihirika kwenye ziki kuu itakao watikisa tikisa. Wengine watanusurika huko, wataingia na wenyewe watapata neema kuingia kwenye kipindi cha utawala na Kristo. Utawala na Kristo ni miaka 1000, yani ni miaka 3.5 ya mwanzo. Maana yake kuna miaka 7 ya ziki, 3.5, miaka 3.5 ya ziki. Hiyo maana yake majuma 3.5, majuma 3.5 inaelezwa katika Daniel na katika kitabu cha Ufunuo. Amen. Kwamba miaka 3.5 ni mitatu ya ziki na 3.5 miaka ya kutawala pamoja na Kristo. Miaka 1000 kutawala pamoja na Kristo. Amen. Ni wale tu watakao kuwa wameokoka, wamemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Amen. Ni wale tu waliomwamini Kristo ndio watakayetawala kwenye kipindi hichi pamoja na Kristo. Watafuta machozi, ile neno la kufuta machozi litatimika hapo, atafuta machozi. Atawajua walio wake. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Simama juu kwa miguu yako miwili. Simama juu kwa miguu yako miwili. Kwa hiyo kipindi hicho tumeona tutaenda kwenye kipindi cha neema, vipindi vyote 7 tunaenda. Tunaona Mungu alitembea kwa mtiririko wa agano lake na watu wake. Sisi tuko kwenye kipindi kinaitwa kipindi cha neema. Amen. Kipindi cha grace, kipindi cha neema, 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 neema. Yangu anaitwa Grace. Anasema grace, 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 neema. Walijua kweli wazee hao. Sema grace, grace. Sio grace ya majani. Grace, grace, neema. Amen. Grace, neema, neema. Neno grace maana yake neema. Jina hilo umesikia? Neema. Kwa hiyo tunaishi kwenye kipindi cha neema. Amen. Nataka pale ulipo mwambie Mungu, mimi ninakuomba leo unipe neema, unipe nguvu, ili na mimi Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, nami niingie katika ule ufalme Kutawala pamoja na Kristo miaka 1000 na kushangilia naye mpaka uzima wa milele kwenye ile paradiso. Twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu. Mwambie Baba pale unaposikia, mwambie Mungu, nahitaji Baba na mimi ile kipindi cha unyakuo nami nikatawale pamoja na Kristo, nisiwepo mmoja wapo wa kuingia katika hali ya mateso, kuingia katika hali ya jehanamu ya moto. Baba, ninakusihi na kuomba, twende mbele za Mungu, fungua kinywa chako, mpazie Mungu sauti yako. Sema: Baba mtakatifu, Baba wa mbinguni, nasogea mbele zako Mfalme. Baba, nasogeza watoto wako na kundi hili Bwana, tunakuja Baba mbele zako, tunasihi neema yako Baba kipindi hicho. Oh Baba, Baba mwema, Bwana harusi atakapokuja kulichukua kanisa, Baba, na kanisa hili liwe mojawapo wa kuingia katika kutawala pamoja na ufalme wa mbinguni siku zile miaka 1000, kufutwa machozi na Kristo, kufutwa machozi na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua Baba, tunakubariki. Asante Bwana kwa ajili ya wema, asante Bwana kwa ajili ya fadhili zako, asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakusihi nami Bwana nisiwe mmoja wapo wa kukosa paradiso ya mbinguni, mji mpya, nchi mpya, kutawala pamoja na wewe Baba, nami niwepo mmoja wapo wa kuingia kutawala pamoja Baba, na kanisa hili liwe mmoja wao katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba wajaze neema, wape nguvu Baba mwema kuyafuata maongozi yaliyo katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Tupe nguvu Bwana ya kushinda vishawishi, mitego ya adui. Wape nguvu Bwana ya kushinda mitego na hila zote za shetani, maana shetani pinzani yuko macho kila siku. Baba, tupe nguvu Baba, tupe neema, watoto wako tujaze nguvu, tuweze kuzivaa silaha zote za Mungu, tuweze kushindana wakati wa uovu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru, maana Baba imekuwa na utatusaidia na utatupigania, hata mmoja asiwepo wa kukosa kuingia katika mji mpya, Yerusalemu mpya mbinguni, kufurahi pamoja na wewe katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Amen.